بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya hamdi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twapenda kutoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu na kuwakaribisha tena kwa mwaka huu wa 1436 wa Hijiria katika durusi zetu hizi ambazo hufanya kila mwaka za zinazofungamana na masala ya ibada ya haji, na durusu ambazo taban za kusanya watu aina mbalimbali ambao watakuwa na sisi katika grupu hii yetu na ambao watakuwa katika grupu nyingine na ambao hata ambao hawatoafikiwa kwenda katika mwaka huu hali kadhalika huwa wanahudhuria. Na daiman siku zote tabu yetu sisi ya kwamba siku au mawiki ya kwanza ya durusi huwa watu wanakuja katika idadi chache, na hali ya kuwa watu wanaokwenda ni idadi ya kutosha. Ikifika siku za mwisho karibu na misafara, ndio utakuta idadi ya watu sasa hivi wanakuja wanajaa, na wengine wakaanza kuuliza masala ambayo pengine yalikuwa tushayaeleza katika durusi zilizopita. Darsa zetu inshallah zaanza siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 22 na kesho 23 na wiki itakayokuja na mwisho mwezi na mpaka wiki ya kwanza ambayo itakuwa ni wiki ya mwisho ya mwanzo wa mwezi wa tisia, kwa sababu safari yetu inshallah tutaraji Mwenyezi Mungu akiwa hai na uzima itakuwa katika mwanzo wa mwezi wa tisia au mwezi wa Septemba. Kwa hivyo darsa hizi zitaendelea kwa muda wa wiki tatu, na tutaraji katika darsa zetu hizi tuna durus ambazo taalimia, halafu baadaye marhala ya pili tuna tatbiq ya kuonyesha namna ya kutekeleza ibada kama ya umra, ya tawaf na sa'i, ambao kawaida hufanya juu. Na kina mama maona huko mkikaa ikiwa mnaelekea kibla upande wa kulia kuna boksi kubwa kabisa mfano wa Kaaba ambao huiweka katikati, hauliweka katikati, tukaonyesha watu namna ya kufanya tawaf na kila kitu fi'liyan. Halafu baadaye nafikiri insha Allah kwa mara hii tutakuwa na ndugu yetu Dr. Ashraf ambaye atakuwa na sisi, atakuwa akitoa taujihat na muongozo wa upande wa kimatibabu, wa upande wa kisiha, wa upande wa kihealth, vipi mtu ataweza kutunga afya yake ndani ya ibada kama hii ya hija insha Allah. Na kawaida darasa zetu za mwanzo kama siku ya leo twatoa muongozo mhujaji atakafanya nini kabla ya kusafari yake, anapotia azma afahamu ya kwamba ibada hii yuenda itekeleza, malengo yake ni ipi. Halafu baadaye pengine kuanzia kesho na wiki itakayofuatia tutakuwa tuzungumza masala yanayofungamana na ahkam. Natarajia hapo mbelenu kila mmoja ana karatasi mbili, ana kitabu. Kitabu hichi ni kitabu ambacho kimetungwa kwa lugha ya Kiarabu na moja katika wanazuoni wa hadithi wa asri hii Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Manasikul Hajj wal Umra, ambao ni kitabu kizuri na kimeandikwa kwa lugha ya mukhtasar, na kimeandikwa kwa lugha ya mukhtasar sana. Kwa hivyo kitabu hichi, kwa sababu ni kitabu tumekiandika sisi na sisi ndio manake wahusika kwa sote tuliohudhuria hapa katika darasa hii inshallah kwa siku ya leo twavitoa yani bila ya malipo kwa mahujaji wote hapa wetu. Na hapa vile vile pana karatasi mbili.
Hapa pana karatasi mbili vile vile, mwaka jana tulizozitoa tulitoa na mwaka huu tumeandika kwa mukhtasar. Baada ya kusoma hicho kitabu, hapa pana mukhtasar kwa ufupi sana wa darasa kama hizi ambazo makaratasi kama hizi kuna dua namna ya kutekeleza, pia ni katika ilmu ambayo itakayowafaa insha Allah taala. Kwa hivyo darsa ya leo insha Allah tuanza kueleza Muislamu atakaniwa ajitayarishe vipi na ibada kama hii tukufu, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta ibada kama hii na malengo yake kama haya, malengo yake ni yapi ya ibada kama hii. Tutasikiliza darsa ya leo insha Allah na ndugu yetu al-Ustadh Zainul Abidin, Allah amhifadhi, ambaye yeye ana tajriba ya ibada kama hii vile vile, na ni dai mwenzetu na ni mtu ambaye ametekeleza mara kadhaa ibada hii ya haji, kwa kwamba ameishi muda katika mji wa Makka na Madina. Tutampa nafasi hii darasa hii yetu ya leo atueleze manasik, yani maqasidul hajj, malengo ya ibada hii ya hija. Bila ya kupoteza wakati twamkaribisha, falyatafaddal mashkuran majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ya kutupa fursa kama hii kuweza kukaa fi baiti min buyutillah, tukawa tukumbushana na kuelimishana moja ya nguzo za Uislamu, na ndiyo nguzo ambayo ya mwisho kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, hadith Jibril alipokuja kwa sura ya binadamu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil Islam, akamfundisha Mtume alayhi salatu wassalam Uislam, akamwambia ya kwamba al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salat wa tu'ti az-zakat wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. Alitaja hujja ya kwamba ndiyo nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ambayo ilikadimisha haji kisha ikaakhirisha saumu Ramadhan. Alhasil, haji ni ruknun min arkani alislam wala khilafa fi dhalik. Hija ni nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu, wala hakuna khilaf inda ulama. Na man ankara ya kwamba haji si wajib, huyu hajakuwa ni Muislamu. Yule ambaye atakayekataa ya kwamba hija si katika nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, huyu hajawa ni Muislamu.
Na hukmu ya ibada hii ya haji, hukmu yake ni wajib kwa Muislamu ambaye ni mwenye uwezo, liman istataa ilayhi sabila, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhishia waja wake waumini ya kwamba waende wakaitekeleza ibada ya haji, hijjul bait, wakazuru na kutembelea na kukusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndiyo awwalu baitin wudi'a linnas, na nyumba ya Al-Kaaba, na kutekeleza manasik mbalimbali ikiwemo sehemu ya Mina na Arafa na Muzdalifa na sehemu nyinginezo. Kwa hivyo Muislamu kutekeleza ibada ya haji ni wajibu kwake yeye pindi anapokuwa na uwezo, uwezo wa siha na uwezo wa mali. Na kwa mwanamke wameshurutisha baadhi ya ahli ilmi kama alivyosema Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ya kwamba apatikane na mahrimu wake. Kwa hivyo ibada hii ni shaira min sha'airi din, ni shiar kubwa miongoni mwa shiar ya Muislamu. Na lau watu wangelikuwa wameacha kuitekeleza ibada hii, la shaka watakuwa wameacha shiar kubwa min sha'airi din ikiwa wataacha kwa uvivu. Lakini watakapokuwa wameikanusha au yoyote mwenye kuikanusha kama tulivyosema, la shaka huwa hajawa Muislamu. Na ujub ya kutekeleza ibada ya haji ni ujub ala alfawr la ala altarahi, ala asahi qawli alulama. Ni wajib kwa Muislamu aende akaitekeleze ibada ya hija kwa haraka pindi uwezo ameupata. Amekuwa na uwezo wa mali na uwezo wa siha, kwake yeye ni wajib akatekeleze ibada kama ile, na atakapoichelewesha huyu anakuwa ni athim. Bal asema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeyote ambaye atakayeacha kutekeleza ibada ya haji na ana uwezo, basi akifa mtu yoyote akienda kumfanyia haji, haji yake haitotakabaliwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu hakutaka kuenda kuhiji. Kwa hivyo kuonesha ibada Allah umuhimu na manzila ya ibada hii ambayo ni ibada au shaira min sha'air hadha din alhanif. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemruzukia nafasi na uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya haji, kabla hujafika na hujaingia kwenye ibada, watakiwa ukimbilie na kurekebisha yale ambayo mapato yako, tib alkasbi, kabla hujakwenda kuhiji. Jambo la kwanza la dharura, Muislam ajitahidi awe kile atakachokitumia kwenye usafiri wake kwenye ibada yake ya haji kiwe ni kitu ambacho ni cha halal na ni kitu ambacho hakina rishwa wala ghishi ndani yake, hakuna udanganyifu ndani yake. Usiwe unaenda kutekeleza ibada ya haji kwa mali ambayo kwamba imma yote au baadhi au wingi ni mali ya haram au ni mali ya riba au ni mali ambayo kwamba ni ya udanganyifu kwa njia yoyote. Kwa hivyo watakiwa urekebishe yale ambayo amwali zako utakazozitumia kwenye ibada hii iwe ni mali ambayo ni halal, kama ilivyokuja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri wala hakubali ila kile ambacho ni kizuri. Kwa hivyo wewe waenda kutekeleza ibada na kutakasa ibada yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kile ambacho unachokitumia kwenye safari kama hii ujitahidi kiwe ni kizuri na kiwe ni cha halali, mimma abahahu Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine katika mambo ambayo ni muhimu Muislam ajitahidi kufungamana na ibada yake hii ya haji, kiwe kile ambacho atakachokifanya baada ya kuwa ni jambo la halal, mtu kama yule atakiwa ajitahidi sana.
Ajitahidi sana na kariri ibada hii iwe aifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yuridu fi dhalika aradan au manzila min manazili dunya, si kwamba yeye anaenda kufanya ibada ya haji ili akirudi jina lake libadilishwe aitwe haji fulani au haja fulani, kwa sababu hili ni katika mambo ambayo yanaonekana fi saha al-yawm. Mtu ameenda hija, akirudi labda akiitwa jina lake hukasirika. Kwa nini wewe waniita, hujui kama mimi nimeenda nimefanya haji? Hivyo isiwe wewe haji wa mwaka huu au miaka yote ikawa ni lengo lako la kwenda kutekeleza ibada ya haji. Uitekeleze kama Allah alivyoifaradhisha, walillahi ala nnas, Allah amefaradhisha ya kwamba watu waende wakahiji, basi iwe haji yako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ikhlas, na ikhlas ndiyo mzizi na kichwa wa ibada. Ibada yoyote ambayo mwanadamu ataifanya haina ikhlas ndani yake, la shaka ibada hii inakuwa ni mardud. Kwa hivyo haji au ibada hii ya haji, kuna mambo ambayo kama haya baadhi tuliyotaja watakiwa uyafanye au ujiandae nayo, ujijenge nayo kabla hujaingia kwenye ibada hii ya haji. Ni malengo gani miongoni mwa malengo ambayo atakiwa haji awe nayo au ndiyo malengo ya ibada hii ya haji? Miongoni mwa malengo au maqasidul haji ambayo ahlul ilmi walioyataja rahimahumullahu al-amwata minhum, na Allah awahifadhi al-ahya'i minhum, miongoni mwa malengo ni kuhakikisha ibada ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ay tahqiq at-tauhid lillahi subhanahu wa ta'ala wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, ni kuhakikisha na kusimamisha tauhid, ni kuhakikisha na kusimamisha tauhidi. Tauhidi maana yake nini? Tauhidi ni kunyenyekea na kuwa na khudhu' na kujidhalilisha ibada zote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya tauhid, ya kwamba ibada zako zote iwe ni haji au si haji. Na hii inaingia kwa sifa ya ikhlas, japokuwa tauhid inakuwa ni am, kwamba ibada zako zote ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Moja katika wenye kuitafsiri aya hiyo sema wa nusuki maana yake nini? Ni haji, yani kuisimamisha ibada ya haji yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ibada zako zote iwe nusuki ni kuchinja, na ikiwemo katika sifa ya haji ni kufanya nini? Ni kuchinja. Iwe tutasema nusuki ni ibada zote, basi ibada hizi walillahi alhamdu yatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, katika maksudi makubwa ya kuitekeleza ibada au ya kusimamisha ibada hii ya haji ni kuitekeleza ibada hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada ndilo lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia binadamu na kuumba majini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na maana ya'budun ay yuwahidun. Kwa hivyo wewe haji unapokwenda kuitekeleza na kusimamisha shiar min sha'airi Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ibada yako hii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimshirikishe yoyote kwenye dua. Utakapokuwa waomba, iwe unaomba kwenye tawafu, iwe unaomba kwenye mashairi al-haram, naam, iwe unaomba kwenye Arafa au uko Mina, au sehemu yoyote katika sehemu ambazo za kutekelezwa ibada ya haji, zote ibada yoyote itakayofanyika sehemu ile usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukiangalia katika alfadh, matamshi ya yule haji atakayoyatamka au mu'tamir, ni lafdhi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiitamka, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik allahumma labbaik, Hii ni ijaba baada madha? Ijaba ni kuitikia baada ya da'wa, baada ya nidaa. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa hivyo nidaa ushaitwa, wewe unaposema labbaika waitikia muito wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuita, labbaik allahumma labbaik, labbaika la sharika lak, labbaika la sharika lak. Hii ni kalimatu tauhid ya kuonesha ya kwamba naitikia kwamba ibada hii ya haji naifanya kwa ajili yako wewe Allah peke yako. Labbaika la sharika laka, hauna mshirika yoyote. Innal hamda wan ni'mata laka, innal hamda wan ni'ma, himda na thana zote za nani? Na neema zote zako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu awe na hirs, awe na hirsi ya kwamba ibada yake aisafishe na ria, kujionesha au kutaka kusikika, aitakase kadhalika na ushirikina wa aina yoyote, iwe ni shirki ya ndani batinan au shirki ya dhahir iliyoko wazi, iwe ni shirki ya dua, kuomba. Usiende pale kwenye kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan, ikiwa umezuru Madina ukaanza kumuomba Mtume alayhi salatu wassalam. Usiende kwenye Al-Kaaba au sehemu yoyote ukaanza kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama watu wengine wanavyomuomba Abdul Qadiri na wengine kumuomba fulani na fulani na fulani. Ukawa wewe ile lengo lako la ibada ushalivuruga, ushaliharibu kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huku wasema labbaika la sharika laka labbaik, na huku labda umevaa hirizi, huku wasema labbaika la sharika laka labbaik, huku unamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni nani dhalim kuliko yule mtu ambaye kwamba anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na no kama ilivyokuwa mamushirikin wao walikuwa, kana almushrikun yaquluna labbaika la sharika lak, fayaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mushrikun wakisema yaquluna labbaika la sharika lak, na fayaqulu Rasulullah wailakum qad fayaquluna illa sharikan huwa laka tamlikuhu wama malaka, yaquluna hadha wa hum yatufuna bilbait. Yani wao walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani hata kwenye nini, hata kwenye Alkaaba, na ndani hata zile alfadhi zao walizokuwa wakizitamka. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama akawabadilishia na kuwafundishia masahaba, kwa sababu wao wanasema maneno yale, lakini huku pale pale kwenye Alkaaba wanakadimisha dhabaih kwa asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Alkaaba wanasema labbaik Allahumma, lakini wao wanafanya nini? Wanamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatufu ndani ya Alkaaba kuna masanamu na kuna vitu au mizimu na vitu ambavyo ni vinginevyo. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akatufundisha lafdhi hii bora, lafdhi ya tauhidi, labbaik Allahumma labbaik, labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Kwa hivyo ewe haji, ujitahidi kwenye ibada yako ya kwamba ibada zako zote zinazoambatana na hija, kwanza msingi ni nia. Pigania nia. Ndio mmoja katika salafu salih asema, mimi sikupigania jambo ambalo ni gumu, ashaddu alayya, kuliko nini? Kuliko nafsi yangu au kuliko ikhlas. Yani ikhlas si jambo la mzaha. Leo ukiambiwa ikhlas, takasa ibada yako lillah, ukaona ni jambo ambalo kwamba ni jepesi, la wallah, kupigania moyo wako ni jambo ambalo ni kubwa, na ndio maulama wakasema hii ni jihad, na jihad ambayo ni akbar, jihadi kubwa zaidi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama akituonesha umuhimu wa kutakasa ibada yake, indama ahalla bilhajj, akamwomba Allahumma hajjatun la riaa fiha wala summa. Angalia Mtume alayhi salatu wassalam, Rasulullah amuomba Allah na kudhihirisha ibada yake, ili kwanza amhifadhi ibada yake iendelee vile vile, isiwe na nini, isiwe na shirki ndani yake. Asema ya Allah, hajjatun ni hija hii ninayoifanya, la riaa fiha, hakuna riaa ndani yake. Sitaki kwamba ndani ya ibada hii Ina riya wala suma wala kutaka kusikika na watu ya kwamba fulani ameenda hija, ameenda hija. Na miongoni mwa hatari ya riya, Mtume asema katika hadith ambayo ni qudsi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asema ana aghna shuraka ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'ya ghairi taraktuhu wa shirka, mimi ndiye ninayejitosheleza mno, mimi najitosheleza mno wala sitaki mshirika. Ana aghna shuraka ani shirki, mimi najitosheleza wala sitaki nini? Sitaki mshirika. Mwanadamu ni mtu dhaifu, anapotaka kufanya mambo yake ya maisha, uhayati, biashara, mara nyingi ahitaji nini? Partner wake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji shariki, hahitaji mshirika, ataka ibada zote zifanye kwa ajili yake. Man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, amalan ni nakira fi siyaq al-umum. Man amila amalan, mwenye kufanya amali yoyote, ashraka fihi ma'a ghairi, akanishirikisha pamoja nami yoyote, taraktuhu wa shirka, mimi nitamuacha na mshirika wake. Yani wewe ukiitia ibada yako ukatia ria, ukaenda ukaregea, basi utaenda vile ulivyokwenda na umerudi ndio vile vile, yani hakuna kitu ulichokipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa umepoteza nguvu zako, umepoteza mali yako, umepoteza wakati wako. Moja katika maqasidul haji, yule ambaye anayekwenda kuhiji atakiwa lengo lake apiganie ridha Allah subhanahu wa ta'ala, wanajati min narihi walfawz bighufranihi wa rahmatihi, awe anakimbilia kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo la muhimu kwa mwanadamu. Mwanadamu wakati wowote, sehemu yoyote, atakiwa yeye anakimbilia kupata radhi za nani? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi thumma wallah, lau binadamu wote wakakupenda, lau viumbe wote, wacha binadamu peke yao, majini wote na binadamu wakakupenda, lakini Allah hayuko radhi na wewe, umekuwa umepata hasara. Na kinyume chake, lau Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda, binadamu wakakuchukia, na hii mustahili, hii mustahil. Allah akupende alafu binadamu afanye nini? Wakuchukie. Kwa sababu akimpenda Allah mja wake huwa anaita malaika, huambia inni uhibbu fulan fahibbu, mimi nampenda fulani na nyinyi mumpende. Kwa hivyo ukapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tujalie binadamu wanakuchukia wewe, hujapungukiwa na chochote. Wa ridwanun min Allahi akbar, ridwanun min Allahi akbar, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndizo kubwa na ndilo lengo la mwanadamu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzu al-azim. Asema Allah amewaandalia waumini wa kiume na waumini wa kike jannat, jannat mabustani ambayo tajri min tahtiha al-anhar, ndani yake kuna mito mbalimbali, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji, mito ya kadha. Khalidina fiha wa masakina tayyiba. Hizi zote ni hiba. Allah anakupea, anakupa pepo, kisha ndani yake kuna mito, kila aina ya neema. Wa masakina tayyiba, na maskani ambazo nzuri nzuri, majumba mazuri, sehemu nzuri nzuri ambazo za kukutuliza wewe, fi jannati adn. Kisha akasema nini? Wa ridwanun min Allahi akbar, wa ridwanun min Allahi akbar. Baada ya yote haya, baada ya yote haya umepewa, ikiwa hukupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala bado hujaridhika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikuridhia wewe, khalas, yote haya na ziada umefanya nini? Utayapata. Waridwanun min Allahi akbar dhalika, angalia hapa ndo akamalizia dhalika huwa alfawzu alazim. Yani yule mwenye kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huku ndiko kufaulu, huko ndiko kufuzu kuliko yule aliyopata yale au neema ambazo ni mbalimbali. Ahbabi fillah, kwa hivyo mwanadamu wakati yoyote, iwe ni ibada ya haji au si ibada ya haji, sala, siyam, amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar, watakiwa wewe unakimbilia kupata radhi za nani? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio siku ya kiyama Siku ya Kiyama, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaingiza waja wake kila neema, akawaneemesha yote yenye kuwaneemesha, lakini atawauliza, je, mumeridhika?
Akawapa peponi.
Watu watakuwa ni wenye kujibu, baada ya haya yote kuna kitu ambacho kitakuwa kenye chaturidhisha sisi zaidi? Kwa nini tusiridhike na umetupa haya yote, neema zote hizi ambazo ulizotupa? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwaongezea, na katika ya kuwaongezea nini? Asema nimewapa radhi zangu, nimekuwa radhi na nyinyi. Kwa hivyo ila ridwan min Allah imeshinda nini? Imeshinda zile zote ambazo wanadamu watakazokuwa wameandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah. Kwa hivyo iwe katika maqasid yako ya ibada hii ya haji ni kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo upate yale malipo ambayo Mtume kama mengine aliyotaja, man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, yule ambaye amekwenda kuhiji akaitekeleza ibada ya haji, falam yarfuth walam yafsuq, hakufanya rafath, yani machafu awe ni maneno, walam yafsuq, au hakufanya matendo ambayo ni maovu. Baadhi wengine wanasema ya kwamba ameifanya ibada yake kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maksudio ya rafath na fusuq. Rajaa ka yaumi waladathu ummu, yani anarejea kwao akiwa kama vile alivyozaliwa na mamake. Rajaa ka yaumi waladathu ummu, yani hana kosa hata moja, hana madhambi. Lakini kwa nini? Kwa kuwa ameepusha ibada yake na rafath na fusuq, bal akajitahidi ibada yake kuifanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ahbabi fillah, miongoni mwa maqasidul haji kadhalika taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kupatikane ucha Mungu ndani ya ibada ya haji. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika masala ya taqwa Allah, kumwogopa Allah. Taqwa Allah ni kutekeleza amri zake na kujiepusha na yale ambayo yaliyokatazwa, na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa Allah subhanahu, huu ndio wasia wa mitume. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu nyinyi, bimaana anbiya wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasia mkubwa waliopewa ni kuendelea na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa malengo ya kufaradhisha na madhumuni ya ibada ya haji ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika unamkuta yule kweli ambayo alienda hija na akarudi, alienda hija na akarudi, ikiwa kweli miongoni mwa alama kabuli ibadi, huwa anabadilika, huwa anabadilika, yani vile alivyoondoka hapa sivyo atakavyokuwa. Mfano mmoja tu kama Ramadhani, miongoni mwa alama kabul siyami Ramadhani ambayo ahlul ilmi wameitaja ni kwamba mtu baada ya Ramadhani aendelee vile vile alivyokuwa ndani ya nini, ndani ya Ramadhani. Ikiwa ulikuwa ukiendelea na qiyamu na kusoma Qur'ani na ibada nyingine ndani ya Ramadhani, basi baada ya Ramadhani uendelee vile vile. Si kwamba Ramadhani malizika tayari wewe yote ushayabwaga, silaha umeweka chini. Hii ni kuonesha udhaifu wa yule mu'min. Kwa hivyo hata baada ya haji ukirudi uwe tayari umekuwa hali yako ni mzuri zaidi kama ilivyokuwa. Ukiwa ulikuwa wewe ni mtu mwenye kutenda maovu, basi uwe umejiepusha na maasi. Ikiwa ulikuwa ukifanya mazuri lakini kwa uvivu uvivu, basi unakuwa na nini? Unakuwa na nashati. Allah subhanahu wa ta'ala anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Asema Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, wama badalu tabdila, ya kwamba hawakubadilisha. Ni kwamba hii aya kwanza si kwamba masahaba peke yao, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, qaida ma'ruf. Ibra si kwamba ni imeshukia mtu fulani, kwamba imewashukia masahaba kwa hivyo nyinyi hamumo, Wama badalu, hawakubadilisha tabdila. Kivipi? Kwamba hata zile ibada zako ulizokuwa ukizifanya, mfano siamu, ikimalizika siamu Ramadhan, wama badalu tabdila, usibadilishe yale mazuri uliyokuwa ukiyafanya ndani ya nini, ndani ya Ramadhan.
Wama badalu tabdila, pia kwenye haji yale mazuri, ile kheri uliyoifanya kwenye ibada ya haji, ukirudi usigeuze. Wama badalu tabdila, hapa ndipo utakuwa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kwa hivyo taqwa Allah ibadallah, kumcha Allah ni masala ambayo kwamba ni marefu, na hadithi na ayat ziko nyingi, hatuwezi kuzungumzia hadithi zote na ayat zote kuhusu masala ya taqwa Allah. Almuhimu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumwogopa, iwe sirran wa dhahira, dhahiri na unapojificha. Bal ashad ya mtu kweli ikiwa ni mcha Mungu, wamjua wakati amepukua nini, idha khala, anapokuwa yuko chemba peke yake. Unapokuwa peke yako ndiyo kweli imani yako inajulikana kwamba wewe ni mcha Mungu. Sababu ukiwa peke yake khalwa unafanya nini? Unaweza ukafanya yote. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Utakapokuwa wewe umekaa sehemu umejificha, umejifungia, useme kwamba mimi nimejificha hakuna anayeniona, lakini kumbuka ya kwamba Allah fanya nini? Anakuona. Unaweza kuambeleza watu wewe mashaallah, madhari yako ni madhari ya kheri, mavazi, macho yako hayainuki juu, wewe ukitazama chini, yani maneno yako helwa asali. Lakini ukiwa peke yako, nasallallahu alafia wassalam, yani shaytanun akhras wale. Kwa hivyo taqwa Allah subhanahu wa ta'ala ashad, ambapo anapewa mtihani mwanadamu ni pale anapokuwa yeye yuko chemba. Kwa hivyo miongoni mwa malengo ya ibada hii ya haji ni kupatikana uchamungu ndani ya ibada kama ile. Miongoni kadhalika mwa malengo ya ibada hii dhikrullah subhanahu wa ta'ala, dhikrullah, kumtaja Allah na kuendelea kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii miongoni mwa sifa ya waumini, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika imefaradhisha ibada ya nini? Ibada ya sala. Imefaradhisha ibada ya sala, wa aqimi salata lidhikri, simamisheni sala kwa ajili ya nini? Ya kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah anasema fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, fadhkuru Allah inda al-mash'ar al-haram, mutakapokuwa mumemaliza tayari ibada, mumesimama kisimamo cha Arafa, muda wake umeisha, mshaondoka, mumeelekea Muzdalifa, hii ndio mash'ar al-haram. Fadhkuru Allah, mtajeni nani? Kithirisheni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika haji yoyote atakapofika mash'ar al-haram, yani Muzdalifa, awe mbio zake ni kuendelea kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si kukaa na mazungumzo na kupiga magumzo ya kidunia, bal akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa nini? Liyashhadu manafi'a lahum wayadhkuru isma Allah, waendelee kumtaja Allah subhanahu, kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala fi ayamin ma'lumat, kwa masiku ambayo yenye kujulikana. Ibadallah, kwa hivyo miongoni mwa maqasid alhaji ni watu waendelee kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanadamu wakati wowote atakiwa ulimi wake huo unakithiri kumfanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye moyo wake, ikiwa moyo wako wauona ni mgumu, maasi ni mengi, hata ukakumbushwa Allah haukumbuki, basi kithiri kumdhukuru Allah, yalinu qalbak, moyo wako utalainika. Na mwanadamu moyo wake ikiwa umelainika, umekuwa ni mwepesi, basi la shaka na matendo yake mengi yanakuwa nini? Yanakuwa ni mazuri. Hatusemi ya kwamba hatendi maovu, lakini anapokuwa yeye anakithiri kuhasibu moyo wake na kusaidia kuhisabu moyo wako ni kukithirisha dhikrullah subhanahu wa ta'ala, basi la shaka wewe utakuwa ni mwepesi wa kutenda matendo ambayo ni ya kheri. Kadhalika asema Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, akionyesha fadhila miongoni mwa fadhila ya kumdhukuru Allah, inna afdala ahla kulli amalin aktharuhum fihi dhikra Allah azza wa jalla, hakika amali ambayo ni bora kwa wale wenye kutenda matendo mazuri, amali ambayo ni bora kwa wale ambao wenye kutenda matendo ambayo mazuri, aktharuhum fihi dhikra Allah azza wa jalla, ni ile amali ambayo ndani yake kuna kufanya nini?
Kumtaja na wale ambao wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani amali bora kwa wale wenye kutenda amali njema basi ni ile amali ambayo kwamba ndani yake mtu anakithirisha kumdhukuru Allah. Fa afdalu sawam aktharuhum dhikra Allah. Bora ya wale wenye kufunga ni wale ambao wanakithiri kufanya nini? Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siyam. Na kadhalika ubora ya wale wenye kutoa sadaka ni wale wenye kukithiri kufanya nini? Kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afdalul hujjaj aktharuhum lillahi azza wa jalla dhikra. Na hija bora au wenye kuhiji hija ambayo ni bora ni wale ambao ni wenye kukithiri kufanya nini? Kumtaja Allah. Lidhalika kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju hija alajju wathaj. Hija ni kufanya nini? Alajju wathaj. Alajju ni raf'u sauti bitalbiya, raf'u sauti bitalbiya, kuinua sauti kwa kumtaja na kumlabi Allah subhanahu wa ta'ala. Na talbiya ni katika dhikri, ni katika kumtaja, labbaik allahumma labbaik. Afdalul hajj, haji iliyo bora ni ile hija ambayo mtu anakithiri kufanya nini? Kuleta talbia kisha na kumwaga damu. Wa athalj bimaana iraqatu ad-dam, ni kuchinja nyama. Kwa hivyo haji kama walivyokuwa salafu salih kwenye ibada zao za hija, walikuwa mtu ainua sauti kwa kuleta talbia mpaka koyo afanya nini? Mpaka koyo zinakauka. Na hili lote ni kuendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kadhalika miongoni mwa malengo ya haji taqwiyatul iman, ni kukuza nini? Ni kukuza iman. Na mwanadamu kwa hakikatan atakiwa wakati wowote awe ni mwenye kujitahidi kuikuza nini? Kuikuza imani yake. Iman, tunaamini ya kwamba imani huwa ni yenye kuongezeka na kupungua. Al-imanu yazidu wa yanqus, iman yaongezeka na imani huwa ni yenye kupungua. Kwa hivyo hariyun, mtu ajitahidi kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala, ajitahidi kwa yoyote ambaye Allah amemruzukia kwenda kutekeleza ibada ya haji, yeye ajitahidi kuikuza imani yake, wala asiwa ni mwenye kuiletea mambo ambayo kwamba yatamsababishia imani yake iwe ni yenye kuvivia. Iman huwa yaongezeka kwa taa na imani huwa yapungua. Kwa nini? Yapungua kwa maasiya. Kadhalika miongoni mwa maqasidul haji, mtu atakiwa ajitahidi sana kuendelea kuitika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyafaradhisha kwenye ibada ya haji kwa imtithali awamirillah wajtinab nawahi. Kadhalika aendelee kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani bimaana ujitahidi kwenye ibada, yale amri Allah aliyoamrisha ndani yake uyatekeleze, na yale aliyokataza ndani ya haji ufanye nini? Kuepuka. Kisha wewe ujitahidi kwenye kufuata hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam au sunna za Mtume ndani ya ibada ya nini? Ndani ya ibada ya haji, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum. Si kwamba wewe waenda haji lakini ibada yako wafanya kama unavyosikia watu au umemwona fulani amefanya. Ufanye kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uliza, hivi ndivyo Mtume alivyofanya? Je, sehemu hii Mtume alisimama? Je, sehemu hii Mtume aliinua mikono? Je, sehemu hii Mtume aliomba dua hii? Je, sehemu hii Mtume alifanya kadhaa? Alikimbia, hajakimbia? Wane na wewe uweze kufanya, yani iwe ibada yako iko mbele ya kutazama namna Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akifanya, sehemu ya dua, sehemu ya kusali, sehemu ya kunyanyua mkono, sehemu ya kukimbia, sehemu ya kadhaa, iwe imtithali awamiri au ittibai nabii ala nasbi ainaik. Hivi ndivyo utakuwa wewe umetekeleza malengo miongoni mwa malengo ya haji. Miongoni kadhalika ibada au malengo miongoni mwa malengo ya ibada hii ya haji hakika ni mengi. Nam atadhkiri bihali al-anbiya wa siyar rusulullahi azza wa jalla salawatullahi wa salamuhu alayhi ajma'in. Ni mtu kukumbuka hali ya mitume na hasa Mtume sallallahu alayhi wasallama Namna walivyoishi na namna walivyokuwa katika ibada za haji. Yani wewe unapata darsa na unapata funzo, vipi uhayati wa mitume, vipi walivyokuwa wakiishi, vipi walivyokuwa wao wakitekeleza ibada za haji, vipi walivyokuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah amewasifu ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hawa mitume hawa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoza, amewaonesha njia ya haki, fabihudahumu iqtadi, yani kwa hadi waliokuwa nayo na nyinyi muweze kuigiza. Kwa hivyo ukifika kwenye nyumba ya Al-Kaaba mathalan, kwenye Baitillahi al-Haram, kumbuka bina ule ujenzi wa Nabii Allah Ibrahim, wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim. Angalia Ibrahim, nabiyun min anbiya'illah, anajenga na kuweka msingi au kunyanyua msingi wa nini? Wa Al-Kaaba, lakini anamuomba Allah afanye nini? Amtakabalie, rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Nani ambaye angeweza kusema ya kwamba mtume nabii min anbiya'illah na khalilullah, kipenzi cha Allah, afanye jambo la khairi kisha litakabaliwe? Yuko mtu ambaye angeweza kufikiria hivyo? Hakuna. Lakini anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Amtakabalie ibada yake. Je, mimi na wewe? Kwa hivyo hata wewe Muislamu ndani ya ibada hii ya haji watakiwa ukimbilie kumuomba kwa kuigiza sifa ya nani? Sifa ya Mtume Ibrahim, kwa kusoma siyari yao, kusoma namna walivyokuwa wakikimbilia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada hii ya haji, wakimuomba Allah awatakabalie. Na ndivyo walivyokuwa masahaba. Ikimalizika hata ibada ya siamu kwa mfano, wakimuomba Allah afanye nini? Awatakabalie. Na wewe pia unapokwenda hija ukithiri kumuomba Allah, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wala usiwe na ujbu, usiwe na ujbu ya ibada yako kwamba maadama umetoa pesa chungu nzima, maadama sijui umefanya hivi, maadama umeenda na shekhe fulani, maadama mimi bana haji yangu 100% imekubaliwa. La wallah, lakini uwe na khaufan wa tamaa, yad'una rabbahum khaufan wa tamaa, uwe na hofu na uwe na tamaa ya kwamba huenda usitakabaliwe, lakini umuombe Allah, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Nukta ambayo ya mwisho miongoni mwa maqasid nitamalizia ya haji. Tumesema hakikatan ni maqasid ni mengi. Ni mtu kwanza ukumbuke, hasa umesimama kisimamo cha Arafa, alwuqufu baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, alwuquf baina yaday Allah, kisimamo cha kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakkar, wakati mwanadamu wewe umesimama kisimamo cha Arafa, wewe mwanamume umevaa rida wa izar, kikoi na shuka lako ukajifunika, hakuna ndani ya nguo yako au mwili wako chochote zaidi. Sasa hali kama ile ndiyo hali utakayokuwa umekufa, utavalishwa nguo kama zile, na utakapozikwa utazikwa vile vile. Hakuna andawea, hakuna sijui fulana, hakuna nini, rida wa izar, ukasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fikiria, leo hii ndiyo siku niko mbele hapa, tayari nimekufa, niko ndani ya kabri, nitakwenda pambana na kina nani? Nitakwenda kuulizwa masuala gani? Yani mumekusanyika watu mbalimbali, min kulli fajjin amiq, pembezoni zote za ulimwengu, mweusi, mweupe, mzungu, mwarabu, si nani, kila mmoja nguo ni ile ile. Sasa fikiria yaumul mahshar, yaumu almahshar, siku ya kufufuliwa. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtata. Sasa angalia, huyu ametokea kule, wale wametoka huku, wale wametoka ashtatan liyurau a'malahum.
Hadha mawqif adhim, mawqif ambayo kwamba ni kubwa sehemu ya Arafa, na ina ibra, ina mazingatio. Kwa hivyo hasa watu watakaposimama ibada au sehemu kama ile, uwe unafikiria, ufikirie kwamba hivi kama hivi ndivyo Allah anavyotusifia kwamba tutakuwa ni wenye kubaithiwa yaum alqiyama. Tayib, mimi nitakwenda na amali gani? Je, nitakuwa ni katika ashabul janna au ni katika ashabu sair? Je, nitakuwa katika ashabul yamin au ni katika ashabu shimal? Je, mimi nitakuwa ni katika wale watu wenye kupita kwenye sirat ni kana kwamba ni upepo, au ni katika wale ambao watakuwa kama wanatambaa, au ni watakaochukuliwa waingizwe kwenye moto wa jahannam? Haya yote ni durus wa ibar ambazo atazipata yule ambaye kwamba ni mwenye kusimama siku ya kisimamo cha Arafa. Haya ndiyo asila, au hizi ndizo asila ambazo watakiwa wewe mwenye kusimama pale uwe ni mwenye kujiuliza. Kwa nini? Kwa sababu hizi zitakusaidia kuwa na khushu na khudu na kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na maasi. Siku kama ile ni siku ambayo kwamba ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mwenye kuwaacha na kuweka mbali waja wake na moto wa jahannam. Ma min yawmin, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, akthara min an yu'tika Allah fi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwa anawaacha waja wake wengi na kuweka mbali na moto wa jahannama kuliko siku ya Arafa. Kwa hivyo mtu anapokuwa amesimama kisimamo cha Arafa, asimame na khushu' na tawadhu, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akumbuke siku ya Kiyama, na kimuomba zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameepushe na moto wa Jahannam na amkurubishe na kuingia kwenye pepo yake. Ibadallah, maqasid alhaji ni nyingi, lakini ibada hii kama tulivyotangulia kusema ya kwamba ndiyo ibada ambayo wewe ukishaifanya mara moja kwenye uhayati wako kwanza tayari haudaiwi tena. Kwa hivyo ibada hii ijitahidi uianze vizuri na umalize nayo vizuri. Hujui, huenda ikawa ndo haji yako ya mwisho. Haujui, huenda ikawa umeenda kule ndo haurudi tena. Alwarwahu biyadillah subhanahu, roho anayezimiliki nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu huenda na wasirudi, watu huenda wakarudi, watu huenda wasimalize. Kuna mwingine anaweza kwenda kule hata asimalize ibada ya haji, yauma tarwiya khalas. Kwa hivyo iwe nia yako tayari huku umetakasa amali zako na nia yako ni safi, ili Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni wakurudi alhamdulillah, ikiwa si wakurudi lakini ibada yako laalla Allah akuandikie ni katika wale watu ambao wataingia kwenye illiyin na waitekeleza ibada ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu zote, iwe ni haji au si haji, na awajalie haji ambayo itakuwa ni haji mabrur wa sa'yun mashkur wa tijaratan lan tabur. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jazallahu fadilat Sheikh Zainul Abidin kwa darsa hii ambao manake nzuri na yenye faida kama mwongozo wa kutufungulia sisi darsa hizi kueleza yani malengo ya Mwenyezi Mungu kuwekewa ibada kama hii. Na mtu siku zote atakapokuwa yeye yuwafanya jambo hajui malengo, basi jambo kama lile litakuwa ni hasara kwake yeye. Kwa hivyo tukaonelea kwamba kwanza, ndugu yangu Muislam, ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagua kuwa wewe ni miongoni mwa wageni wake wenye kuja kumtembelea, uyajue malengo ya Mwenyezi Mungu kuweka ibada kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambaye alisahihisha al-Imam al-Albani asema, al-hujjaju wal-ummaru wafdullah. Al-hujjaju, wale mahujaji na wenye kutekeleza ibada ya umra, wafdullah, wale ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daahum, Mwenyezi Mungu aliwalingania akawaita, Ili kwenda kuitekeleza na kuizuru nyumba yake. Faajabuhum, na wao wakamjibu. Fasaaluhu, na wao wageni kama wale waliokwenda kumtembelea Allah wakawa ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu. Faatauhum, na Mwenyezi Mungu akawapa kile ambacho alichokiomba. Kwa hivyo kwanza kabisa ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba wewe amekujalia akawa ni miongoni mwa wale watu ambao watakaokuwa ni wageni wake kwenda kumtembelea. Darsa kama tulivyosema tuendelea nazo, na hatutokuwa ni darsa ambazo za kuchokeshana. Muhimu ya kwamba tupenda tuanze mapema na tutoke mapema. Hii ni sehemu ya kwanza ya darsa, na narudia tena, nafikiri hapa kuna kitabu ambacho ni kitabu muhimu sana ya kila Muislamu akisome ili kujua ibada ya hija, na kuna makaratasi mawili ambayo yatoa mwongozo, lakini kwa ufupi vile vile ni maneno yanayotoa katika kitabu hicho hicho namna ya kuitekeleza ibada ya umra na adabu zake, kwa sababu yatakatufahamu. Waweza ukajiuliza wewe ya kwamba mbona ninapewa karatasi ya umra na hija, na sisi tunafanya hija hatufanyi umra. Mtu aweza kajiuliza, lakini atakatufahamu umra iko ndani ya haji na umra imeingia ndani ya haji mpaka siku ya Kiyama. Na ndiyo maneno aliyasema Mtume katika hijjatul wada, dakhalat al-umra fi al-hajj ila yaum al-qiyama, umra imeingia ndani ya hija mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wakati wa ujahilia ilikuwa ishazoeleka kwamba watu katika miezi ya hija hawafanyi umra, na Mtume sallam akasema maneno kama haya, bal akasema bal li abadil abad, bali milele na milele. Akawaamrisha masahaba ambao walikuwa wametoka naye Makka wakawa wametiania ifrad, wabadilishe nia ya ifrad waifanye ni umra, wavue nguo zao, wafanye tahallul, wamalize, wangojee mpaka tarehe 8. Na ilikuwa imbaki siku 4 za hija. Wakajiuliza, ya Rasulullah, hivi tutakwenda Arafa sisi hali ya kuwa tuanza kutoka kutangamana na wake zetu? Akawaambia, mimi nawaambia fanyeni hivi, bali akasema yeye, lau istaqbaltu min amri mastadbartu. Kwa hivyo ya kwamba vitabu hivi twaomba katika durusi tuwe tuje navyo, na ukifika nyumbani usiwe katika shelfu, kisome. Na vile vile naam, kitabu hichi cha Manasikul Hajj wal Umra, kifika nyumbani kisome, na vile na usome dua adhiya zilizomo hapa na hadith, ufanye bidii wewe usome mwenyewe, na mwongozo kwa ufupi utakao kusaidia namna ya kuitekeleza ibada ya umra pia usome. Yani tumeandika kwa ufupi ili kukusailishia. Baada ya kwamba ushafahamu hiki, ukisoma hiki utajua, itakupeleka step kwa step. Na Muislamu adabu gani ataka ajipambe nazo katika safari hii ya ibada ya haji na umra, iko hapa ndani, utafanya nini kabla ya kwenda. Karatasi ya pili ni namna ya kutekeleza ibada ya haji, na haya insha Allah katika darasa hizi zetu zitakuwa ni mwongozo, twasoma nyaraka hizi na huku twaelezea, na ukifika nyumbani soma ili upate kufanya nini, kufahamu. Pamoja na kwamba insha Allah tutarajia kwamba tutakuwa pamoja katika kutekeleza ibada kama hizi guu kwa guu, kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaambia masahaba, khudhu anni manasikakum. Kwa hivyo makaratasi kama haya na kitabu kama hichi twaomba mtu awe akija nacho, na twaombe ya kwamba kuwe na masuala ya kwamba watu waulize katika darasa. Wiki mbili nafikiri tutakuwako hapa, na pengine kuanzia wiki ijayo siku ya Jumapili tutapanda juu. Na kule juu wanawake watakuwa sehemu yao, wanaume tuna boksi letu la Al-Kaaba. Tunataka kuonyesha ihramu utavaa vipi, ukifika Kaaba tawafu utafanya vipi, kwa sababu mwongozo huu hautoweza kueleweka kisawasawa bila ya kuonyeshwa practical. Na ibada ya hija hata ukasoma namna gani, ikiwa utakuwa hutoiona practical inavyofanywa itakuwa ni tabu.
Ndio tukaonelea kwamba sisi tutaifanya practical, watu waone, hasa katika kufanya tawaf na kufanya nini sa'i. Ama katika masala ya na kwenda Arafa na Muzdalifa na kwenda kupiga jamarat ni mambo ambayo yatakuwa ni sahali. Mara nyingi ya kwamba jambo ambalo kubwa ni katika namna ya kufanya tawaf na namna ya kufanya nini sa'i, kwa sababu kuna tawafu ya sunna. Kwa hivyo tutarajia kwamba insha Allah haya yote tutayaeleza katika darsa yetu biidhnillah, na masala yanayofungamana na safari yetu insha Allah kesho tutawaeleza kabla ya darsa kwa ukamilifu lini itakuwa safari yetu, safari yetu tutakuwa na sampuli gani, tutaelekea wapi na kila kitu katika darsa yetu ya kesho inshallah tutakapokuwa tumemaliza darsa kama hii. Twamshukuru Ustadh Zainul Abidin kwa ufunguzi wa darsa hii, na tutarajia kwamba kesho inshallah tutakuwa naye ataendeleza baadhi ya masala yanayofungamana na hija inshallah. Na kuanzia kesho pia tutaweka na karatasi na kalamu huko juu ya kwamba wanawake wakiwa na masala yao wapate kufanya nini, kuuliza, wajibiwe. Kwa hivyo leo ni utangulizi, na tukifika nyumbani kwa sani zenu hizi karatasi mbili na kitabu anzeni kuzisoma. Kuna mambo ambayo ni muhimu ya mwongozo ya haji. Kwa hivyo tutamaliza mpaka hapa inshallah, na kesho biidhnillahi alkarim tutaendelea asri hapa, tutasali saa 10:15 mpaka 10:30, 11 kasrobo tutaanza darsa zetu, na tutamaliza kesho inshallah saa 12 kamili. Ndiyo itakuwa dasturi yetu ya kumaliza darsa zetu inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shukran wa jazakumullahu khair. Tuwahimiza kesho tukija tuje na hizi karatasi na kitabu ambacho ulichopawa, na tuwaombe kwamba Muislamu mwenye ari ya kujua ibada yake asome hichi kitabu, afahamu kilichoandikwa hapa, afahamu ilmu iliyoko ndani hapa, ambayo ni jambo ambalo ni muhimu. Shukran wa jazakumullahu khaira.